Government of not adhering to the public interest concept. The leaders who spoke in the county of Nandi vowed to pass the law on affordable housing despite court rulings. Elvis Kosgei with that story.
Speaking during a Thanksgiving service at Tulwa Girls in the county of Nandi, the leaders, led by President's Chief Aide Farouk Kibet, said that no arm of government should be used to derail projects meant for public good.
Want to ask the courts of law, don't stop mambo ya affordable housing na maendeleo, kwa sababu walisimamisha affordable housing, wakakuja wakasimamisha mambo ya NHIF. Sasa hawa ni watu wako upinzani, wameungana na watu wachache, na sisi wengine we are very absolute and very right, kwa sababu William Ruto aliuza sera akapewa nafasi kuwa rais wa Kenya. Hawa majaji kotini, nani aliwapigia kura?
Sasa hata mimi nashindwa, hii Kenya itajengwa aje?
Kila kitu iendelee, watu wetu wapate kazi, watu wetu waweze kupata rasilimali, wapate pesa mfukoni na nyumba zijengwe katika Jamhuri ya Kenya. We cannot stop other than supporting the president na watu wa Jamhuri.
The leaders said the development projects are meant to help ordinary unemployed Kenyans.
Next week we are going to be in bunge na tutapitisha sheria na hakuna mtu atasimamisha mambo ya low income housing again. Never again. Kwa sababu this is for the good of the people. The president means well, but a few people wamekimbia kotini, wametumia njia ya nyuma, wamefanya kwanza wasimamishe.
Nia ya president kwanza ni kuhakikisha kwamba tuko na food security. Ya pili ni kupeana ajira kwa vijana wetu ambao wanaenda kufanya kazi katika kazi ya mijengo. Na tumeona kwamba president is a very very resourceful person, very creative. Katika kila sekta ana suluhisho.
Huku nje mambo ya koti, huyo shetani afanye nini? Huyo shetani afanye nini? Na sisi tutaungana pamoja kama majirani, tusukume gurudumu la serikali ya Kenya Kwanza mbele.
They called out the judiciary and asked the Koome-led arm of government to be accountable to the people.
Mimi nataka niambie Justice Martha Koome, utuambie kwa Judicial Service Commission kuna kesi mingi ya ufisadi dhidi ya judicial officers, we umeweka wangapi ndani?
The leaders vowed to pass